Uachane na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alishamaliza term zake. Saizi hata si kingmaker wa kitu yoyote. Yalimaliza term yake akaenda kutulia kwake nyumbani. Yana relax, anawatch kwa TV venye tunakutusi kwa mtandao, venye mtandao inakataa kukusikia. Hizo ndio vitu zenye Uhuru Muigai Kenyatta anafanya. Hakuna kitu yoyote anaweza kusaidia nayo. We keti chini, sikiza mraia venye wanasema. Sikiza venye mraia anaongea. Mraia akikuitisha hospitali, enda umjengee hospitali. Wacha kukula pesa ya waraia. Mraia akikwambia ni barabara anataka, enda ujenge. Wachana kumwambia umemtengea. Wachana kumtengea gas. Sikiza venye mraia anasema. Na nilikuambia kama utatusikiza, resign kitu uende Sugoi. Hizo ndio vitu zenye tutakuambia kama Kenya. Uhuru Muigai atakuja kwa table tena, akuja kuambie saidia wa Kenya. Muigai, chukua for example from Muigai Kenyatta. Muigai Kenyatta wakati wa corona tulikuwa na shida, tulikuwa na corona yenyewe. Lakini Muigai Kenyatta kuna term limit alichukua. Pesa zilikuwa zinaonekana wakati wake, kwanza hiyo wakati wa corona. Mpaka kulikuwa nilikuwa nakula mpaka ngiri 2 wakati wa corona. But saa hii maisha imekuwa ngumu, mpaka ile dhao kuona 500 saa hii inakuwa ni ngumu. Uhuru Muigai Kenyatta angesikia Mkenya analia leo juu ya unga, anatokea anaenda anaishukisha, inarudishwa 100. Inarudishwa 100. Lakini huyu mtu anaitwa Zakayo anaweza sikia Mkenya analia, yeye anasema ua.
Asante sana. Mimi mwenye uko fulani anasema wakati wa Uhuru, Uhuru akisikia bei ya unga iko juu, anafanya nini? Anapunguza inarudi chini. Swali yangu kwao, kati ya serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na serikali ya William Samoei Ruto, gani bei ya unga iko juu?
Yenye iko bei ya juu ni hii ya Ruto. Ni bei ya Ruto, ni hiyo serikali ya Ruto, hakuna haja tudanganyane. Saizi unga ni 150.
Unga ni pesa ngapi?
Saizi unga ni 150.
Wakati Uhuru unga ilikuwa Kwa ajui kina
250. Haikuwa 250, mimi nilinunua 100.
wewe hujui kitu naongea wewe.
Nilinunua 100 unga, na mwenye alinunua unga 100, aongee ukweli.
Unga ilikuwa 250 bwana.
Mimi nilinunua unga 100.
Unga imekuwa example.
Na kwanza hiyo siku ndio tulikuwa na sabiti. Inaitwa aje sabiti? Ndio tulikuwa nayo hiyo siku.
Hujanunua unga 250.
Wachaneni tuongee ukweli. Tuongeeni ukweli. Uhuru alikuwa ametuwekea mpaka sabiti. Sijui inaitwa sabiti ama inaitwa aje. Venye ilikuwa inaitwa, hiyo ni mdomo na kula. Ilikuwa inaitwa hivyo.
Hii bunge.
Ilikuwa inaitwa hivyo. Kwa hivyo tuache kusema huyu mtu anaitwa Zakayo ati maisha yake ni rahisi. Hakuna maisha yote rahisi kwa Zakayo. Maisha hata pesa saizi, nakwambia ukweli Omosh, tokea hapa.
Usiniite wewe.
Tokea hapa uende utafute hiyo 500. Unaona hiyo 500 kuipata saa hii ni ngumu. Hiyo mjengo saa hizi kuipata ni ngumu. Kwa hiyo uchumi ya Ruto hii. Lakini wakati wa Uhuru ungetokea ungepata kazi yoyote. Na
Na sio kazi yako.
huyu mtu huyu, tuongeeni huyu mtu. Huyu mtu ameamua kuangamiza Mkenya yoyote. Huyu mtu hakuna kitu yoyote yenye anataka kusikia Mkenya akiongea.
Mtu ni nani?
Anaitwa Zakayo, hawezi ongea kitu yoyote yenye Mkenya anataka. Na mimi ndaambia Zakayo, mimi ndakuambia ukweli sana. Sikiza Mkenya Kenya atakuwa anakuambia. Na mimi ndakuambia utaacha kutubeba kama tishu venye unataka. Sikiza Wakenya venye wanakuambianga. Mkenya akikuambia ni barabara anataka, fanya venye Uhuru alikuwa anafanya. Na hii mambo ya kutuambia affordable houses, wachana kudanganya watu, haikuwa yako, ilikuwa ya Uhuru Muigai Kenyatta na Kibaki. Kwanza Kibaki ndio alianzishanga. Hizo ndio vitu zilikuwa za Vision 2030.